Niambie hili shimo huku unaliona lina ndoto yako ya hela unazozitaka au unapigana kwa malikauli?
Mimi kitu ambacho amfahamu, mimi napenda ngumi although sio mpiganaji, mimi ni mchekeshaji tu kiukweli, lakini mimi napenda kusupport kwenye kitu chochote. Mtu ambaye anaandaa mapambano Abduli Fehilos ni mshikaji wangu, tumeanza since day one, ni mwanangu kabisa, ni tofauti na watu wengine wote na tofauti na kina moja kuna kina Mela na yeyote, ni rafiki yangu, tunaanza hivyo anzali miaka 6 nyuma huko. Kwa hiyo anapenda anachokifanya, anapenda anachokifanya. So wakati tunaanza tukasema mwanangu, inabidi tuanze kama masiala. Mimi nikasema nitakusupport, nitapush kwenye chochote. Kwa mpaka hapa tulipofika leo katika season 4, anafanya katika ukubwa, nashukuru Mwenyezi Mungu Azam amenisupport. So mimi bado nipo katika harakati za kusupport na kufanya hivyo. Lakini sio kama kuna hela nyingi ambayo unaifikiria tofauti na kwenye comedy. Mimi kwenye comedy naona napata hela nyingi sana tofauti na kwingine kote, kwa sababu comedy imebadilisha maisha ya naishi na sasa hivi nafanya vitu vingi, nafanya kila ninachokitaka kupitia comedy. Kwa hiyo kwenye ngumi nafanya asilimia 70 ya kumsupport tu jamaa. Huo ni kweli. Na yeye anajua mchango wangu, anajua umuhimu wake kwenye jambo lake. Kwa hiyo hata hivyo kwa katika ukubwa na support da mwanangu mkali nimetisha hivi iko, lakini kupigana napigana, nenda kuwapiga kweli kwa sababu kwa kufundisha adabu, lakini ukweli usiopitika. Mara kwanza niko nagusa tu, yani kwa mzungu nimemgusa, sija kumpiga, nipiga ngumi hapa aliumia kidogo. Jicho la kale naye nilimgusa, sikumpiga. Yusuf Mlela kikiboxer nilimgusa, ila sasa hivi naona ka serious sasa. Sasa hivi mimi siongei tena, hii ndio mara yangu ya mwisho. Huyu sasa nenda kumpiga siasa wenyewe, nitasema kwa mkali ndio uko hivi, ndio kitu ambacho hajui. Asipoona interview ka ukafa, labda yeye anajipange kweli kweli. Hicho tu.
Bwana, umesema kwamba akikupiga umenadhiri kabisa kwamba utampatia gari yako ama utaiuza gari yako na kumpatia gari yako.
Nampa. Nampa
Ndo ile ambayo imefika hapa au sio hiyo?
Ile sio ile
Ile sio. Bwana kamera wangu, unaiona gari ambayo inazungumzwa hapa? Ile pale gari ndo utachukua sawa. Ile sio.
Ile sio ile kwa.
Iko wapi ile?
Ile gari yangu iko nyumbani, ile clown niko na mwanangu na sehemu kama twende chapo na sehemu ndo nimekuja hapa.
Basi bwana, maana kwa sababu kaja na meneja wake.
Ah, mna manager gani? Nimekuja tu na rafiki yangu. Nimekuja tu na rafiki yangu.
Kwa hiyo gari itakayopigwa bei sio hii kama akikugusa.
Oya, gari zangu mimi na BMW na Brevis na Alphard. Kwa hiyo kati yote aje bwana, mimi nataka niuze hii, nimpe mimi nampa, lakini nipige yule. Serious nakwambia, lakini mimi nipige. Yule Mlela anipigi.
Nani nakupiga kwenye Bongo Movie?
Mimi kwenye Bongo Movie hakuna mtu ananipiga. Sio kwenye hata kwenye box, hata kama kweli serious nipige tena mtu wa Kiduku mfano Mwakinyo au Selemani Kidunda.
Yaani serious.
Yaani katika serious bwana, 1 2 3 bwana. Nendeni mkapigane. Mimi nabadilika. Mimi na sura 7.
Sura 7.
Na sura 7. Sasa sura ya kwanza katika mabox nenda kuonyesha tarehe 1 mwezi wa 3. Nasema hivi nyinyi mko hadi ya 10 hapa mnakuja kuniambia mkali kumbe kweli bwana. Sasa hivi nafanya mazoezi ninapopungua hivi sio kana napungua kama maisha yangu magumu na maisha tu mazuri, ila mazoezi masaa 24 kakaangu.
Kwa maana yake tutaenda kuona sura yako ya kwanza.
Sura yangu ya kwanza ukintabati ada bila bi watab. Sura yangu ya kwanza kwenda kuonyesha.
Mtoto mchungaji. Ama nimesikia ubaya.
Mtakubali?
Utakubali.
Eh. Kwa hiyo Yusuf Mlela ajipange, Yusuf Mlela ajipange.
Kwa hiyo unaamini unaweza kuleta bondia ambaye hajakaa sasa ukaruka naye?
Yoyote mimi kabisa eti imewekwa hela. Sasa alafu mimi mpiganaji wa low budget. Ikiwa kama milioni 10 Mwakinyo huyo hapa hii nipigane naye Mwakinyo. Au Twaha Kiduku au Selemani au Dula Mbabe.
Kaka, utaweza kuvumilia za kwao wale ambao wanafanya ndo maisha yao, wamededicate maisha yao miaka 20 huko?
Wewe maisha yangu unajua miaka 10 19 nyuma.
Nifahamishe mwanangu.
Au sisi kukufahamisha. Sawa, waulize wananijua. Action ya kwanza naenda kuifanya tarehe 1 kwa Yusuf Mlela. Unasema he, umpumbavu mbona kama Mayweather, mbona kama Manny Pacquiao.
Ah we. Kama nasibu Ramadhani.
Waza, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai?
Nimemaliza. Wasi fresh wanangu.
Poa, unaitwa sana kaka.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.